Karibu sana kwenye channel yetu hii ya Ramani Huru. Tunaendelea kuwaletea video mara kwa mara kila siku, na leo hii tumewaletea tena jengo hili hapa. Jengo hili hapa lina mita 13.25 kwa 15.15. Jengo hili ni la kisasa kama ambavyo unaliona hapa. Jengo lina self mbili, lina single moja, pia lina public toilet na lina jiko na store yake hapo, na lina dining sehemu ya chakula. Jengo la kisasa kama unavyoliona hapa, na jengo limekaa kabisa kwenye, lina uwezo kukaa kwenye eneo dogo kabisa kama ambavyo unaliona kulingana na muonekano wako ulivyokaa. Muonekano ni mzuri sana ulivyokaa, kwa maana kwamba kuna utofauti wa vyumba, kwa maana kwamba kuna self iko huku pembeni, pia kuna self iko huku pembeni, pia kuna public toilet ambayo itakuwa hapo katikati. Jengo la kisasa. Hili jengo lina jumla ya square mita 200.73. Kwa hizo hesabu ni jengo dogo kabisa kabisa. Kwa hiyo sasa mtu kama utakuwa na kiwanja cha kuanzia square mita 300, kwa maana kwamba ya 15 kwa 15 ni square mita 200 hizo, na 20 kwa 20 square mita 400 na kuendelea huko. Yaani jengo ni dogo kabisa kama unavyoona hapa, na ni nzuri mno, ni nzuri mno. Pia ina sehemu mbili, kwa maana kwamba ina sehemu ya kutokea kwa jikoni na ina sehemu ya kuingilia kwa mbele hapa. Jengo la kisasa kama ambavyo unaliona hapa. Hili jengo lina uwezo kutumia tofali za bloko 2200 zinaweza zikatumika hapa, tofali 2200 za bloko. Pia inaweza ikatumia tofali za kuchoma 7500 zinaweza zikatumika hapa, tofali 7500 zinaweza zikatumika hapa. Pia bati ambazo unaweza kuzitumia kwenye hili jengo ni jumla ya bati 96 zinaweza zikatumika hapa. Bati 96 peke yake unaweza kutumia hapa kwenye jengo, linakuwa la kwako. Pia mbao ambazo zinaweza zikatumika hapa ni jumla ya mbao 120 zinaweza zikatumika hapa, mbao 120, kwa maana kwamba hili jengo lina engo picha ya 45 kwenda juu. Jengo ni zuri jamani, kama ambavyo unaliona hapa. Cha kufanya ni kusubscribe kwenye channel hii na kutafuta kwenye namba za simu, tupigie haraka sana kwenye namba za simu hizi hapa, tukuandalie ramani yako. Na jamani, hakikisha unapopewa ramani, mtu anakuambia ramani imekamilika, hakikisha iwe na peji 8. Peji 8, sijui kwingine mnapewa peji ngapi, lakini kwetu zinakuwa na peji 8, kwa maana kwamba itakuwepo na cover, itakuwepo na peji ya pili ambayo huwa ni site plan, peji ya tatu huwa ni floor plan, na peji ya nne huwa ni section, na peji ya tano huwa ni roof, na peji ya sita huwa ni 2D, na peji ya saba huwa ni 3D, na peji ya mwisho kabisa inatakiwa iwe system, sewage system, kwa maana kwamba mfumo wa maji taka wa hilo jengo. Hakikisho hivyo vitu vinakuwepo. Hata kama ukienda kuomba kibali cha ujenzi hawatakuwa na maswali baada ya kuona hivyo vitu vipo na viwe kwa usahihi. Sisi kama Ramani Huru, wewe hakikisha tutafute upate vitu ramani yako ikiwa vizuri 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 vizuri. Na imani unapochukua ramani kwetu, basi ukishaijenga lazima kuna mwenzio atakuuliza umetoa wapi hii ramani, mwelekeze tu wapi pa kuipata. Na bahati nzuri tunakutumia ramani yako kwa usalama zaidi ikiwa kwenye PDF. Baada ya wewe ni kufika na kuprinti na kupata ramani yako ikiwa kwenye makaratasi vizuri mno. Karibu sana.